Ya Simba kutoka Suluhu huko mkoani Mtwara, mashabiki wa Yanga walifurahi sana na kuweza kuwapiga madongo Simba kuwa walionyesha mchezo mbovu na ambapo walishindwa kufunga goli, lakini Yanga wao waliweza kupata magoli 4 katika mchezo wao dhidi ya StandUnited, lakini magoli karibu yote yaliweza kurudi, japo waliweza kushinda kwa magoli 4-3, lakini wakifungwa hat-trick na mchezaji mmoja. Hivyo kama mchezo ungeweza kuliendelea, basi huenda StandUnited wangeweza kusawazisha magoli yote na hivyo kuwasababisha mashabiki wa Yanga kuondoka wakiwa hawana furaha licha ya timu yao kupata ushindi. HajiManara ameamua kuwacharua watani zake hao kupitia ukurasa wake wa Instagram, anaandika anasema, Simba toka imeumbwa haijawahi kufungwa hat-trick na mchezaji yoyote yule. Gongowazi jana ilikuwa ya tatu. Mwaka 1959 versus Navy ya Ugiriki, mfungaji George Menopolitis. Mwaka 1977 versus Simba, mfungaji Abdalla Kibadeni, kipa wao Bernard Madale. Mwaka 2018 versus StandUnited, mfungaji Alex Kitenge, kipa wao jina gumu kweli. Nani vile? Miaka 41 baadaye Bana Kongo kaja kuvunja rekodi ya Madale. Wametoa pazia, wameweka kanga ya India. Ukichungulia unamwona yule. Hicho ndicho alichokiandika HajiManara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kabla ya hapo aliweza kuposti kitu kingine jana baada tu ya mchezo huo wa Yanga kutoka na ushindi wa magoli 4-3, akiweka wadada wakiwa wamevaa kitenge, kisha kaandika akasema, wadada hawa nao Jumapili yote hii kutuvalia kitenge ndio nini inahusu? Ila wamedamshi wenyewe. Kitenge hakimkatai mja, awe Mkongo au Mnyamulenge, kitamtosha tu. Kitenge kama yote. Hicho ndicho alichokiposti HajiManara kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwatania watani zake wa jadi Yanga, japo wameweza kuibuka na pointi 3, lakini na wenyewe wameweza kuruhusu magoli 3 katika mchezo wao huo, na hivyo hadi sasa Yanga imeweza kuruhusu magoli 3 katika michezo yake miwili ya ligi kuu ambayo imeweza kucheza. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na mengineo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.